Unapata matatu before ikaribia polisi washaanza kutetemeka.
Si kutetemeka, wanajua tu tunataka ni nini.
Nisikize. So natural, kwani si kuna wenye wanafikanga wanasema mimi nipeleke koti, uniambie aje ni makosa gani niko nayo?
There are those. But imagine, Aha, huyo anajua ako fiti.
Anajua ako fiti, si ndio?
Sawa, like anajua ako fiti.
Unapata mtu ako na gari jipya, sawa? Mtu ako na gari jipya, Maybe ni nini? Ni kitu ingine hata yenye maybe huwezi mweka hapo hivyo sana. Ndio anaogopa, inafanya anaogopa polisi. So unapata before akaribie polisi
The issue of police.
amejitayarisha.
The issue of police brutality.
Sasa unapata wengine naturally ni kama wanaogopa polisi, sawa?
Yeah, you follow the step.
So unapata wakiwaona hapo hivyo kwa roadblock, ashaingisha mkono kwa mfuko.
Chukua tu pesa tuachane.
Naturally amepeana so. Sawa?
Yeah, na bado polisi akatangi.
Aki, let me tell you, polisi wakati wanachukuanga hiyo pesa wanasumbuanga watu wa matatu. Aki sikudanganyi, sehemu zingine unapata mtu anaenda hadi na 300 kwa nyumba. Sawa? Sasa si ni ukweli? Unadhani ninakudanganya?
Aya. Because they are taking money like evil.
Ndio ninakwambia. Unapata kwanza matatu kama ya sehemu zingine, achana hapa Nairobi mahali watu wanapanga line kuingia ndani ya gari. Ukienda sehemu zingine kama upande wa kwenda sijui ni wapi, out of the city. Umezoea, unajua hapo unaenda huko Nairobi, Ngong Road, Ngong Road, Ngong Road. Wengine mnabaki chini, gari inaenda. Sivyo ndo umezoea. My friend, other areas people wanagonga gari maslap tangu asubuhi hadi jioni, pa pa pa. Kisii pa pa pa. Panaitwa ile sehemu nyingine. Bungoma, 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 pa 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 Bungoma. By the time somebody anamaliza siku, the person is very exhausted. Alafu tena akifika hapo hivyo njiani anakutana na polisi. Polisi tena unapata anafanya nini? Anafanya hivi. Yule anaweka gari kando. Anachukua 200, sivyo? Na sehemu zingine huku nchini distance refu wanachukua, they can charge a little amount of money. Unanielewa? So unapata inakuwa slightly struggle. Inakuwa slightly, like seriously ninaweza sema slightly. It is a very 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 strong struggle that inafanya watu wana feel exhausted. Mi sikudanganyi, sehemu zingine, let me ask you, conductor sawa, ameshirikiana na wale watu wa kupanga gari wanaitwa nani? Manamba. Ameshirikiana na manamba kuchaza gari, sawa? Anatoa 50 bob anapatia yule mwenye amesaidiana naye kuchaza gari. Hiyo 50 bob ishatoka kwa the total amount yenye angepata. Watu wakijazana ndani ya gari, inaweza kuwa by chance amebeba excess, lakini watu hawajafinyana. By the way, kuna wenye wanabebanga nayo excess hadi wengine wanasimama wakiwa wame lean kwa mlango, which is very dangerous pia. Sawa, we don't support that, right? We don't. We don't support that. Sasa unapata like at some point this guy anafika kwa huku hivyo kwa barabara, anakutana na mtu anafanya hivi, amevaa kirauni, anasimama, anachukua 200. Zimefika 250. Sehemu yenye wanaenda ni mbali kidogo, lakini kwa sababu ni sehemu zenye ambazo hazikai za city, mahali maybe mnaweza charge pesa juu kidogo. By the hapa Nairobi watu wanakula vizuri, I'm telling you the truth. Huku Kisii, huku Meru, Bungoma, huku sijui ni wapi kwenda aje Ukambani huko undani. Let me tell you the truth, it is very difficult. So unapata like polisi wamechukua kwa trip mbili. Unajua the moment unaenda unaweza waachia, ukirudi tena hivyo hivyo, or else unaelewa the consequences.
Ai.
Sasa unapata like at the end of the day an individual was supposed to get even 700 shillings.
Unashtukia mtu ameenda nyumbani na less than 500 shillings, which is very dangerous. So police officers wanafanya watu wanaumia.